Serikali, tafadhali naomba please kindly review my KCSE exam papers. Juu kulingana na result zangu za KCSE zenye nimeona leo, mimi nimeona walimu wenye walimark mtihani zangu hawakuwa keen.
God have mercy upon us.
Haki hawakuwa keen. Juu mi KCSE nilifanya carelessly ndio nianguke nisiende university. Lakini leo nimeona result zangu za KCSE naona ati niko na B plus. B plus kiaje? Na venye hiyo mtihani nilifanya carelessly ndio nianguke. Kama composition niliandika na Kikuyu. English yenyewe nikajibu pia na Kikuyu. Alafu nakuja napata English mumeniwekea C minus kiaje? CRE nayo nikajibu na Kiislamu, napata CRE mmeniwekea A. Kiaje? Insha nayo niliandika methali za Kichina. Ukuta umizahi mkonowe, vitu kama hizo. Alafu Kiswahili mnaniandikia ati niko na B minus. Kiaje? Acheni kunienjoy pia nyinyi. Kwa hivyo serikali naomba please review my KCSE examination papers. Juu hawa walimu walimark hawakuwa keen. Hata principal wa shule yetu amestuka kuona ati mimi niko na B plus naongoza shule mzima na B plus. Ameshtuka. Anasema ati ni uchawi juu tangu niingie form 1 nimekuwa nikipata D, D, D juu naishi Dandora. Sasa hivi watu wa Dandora wamenikasirikia juu sikuwa represent kwa result zangu za KCSE. Wananiambia juu nilipata B nikaishi Buruburu ama Burundi. Kwa hivyo serikali nawaomba, mimi si B, mimi si material wa B, B plus. Review my examination. Review my examination tafadhali, juu mimi siendi university. Mimi si mtu wa B plus, mimi si mtu wa B. Kindly review my examination. Mimi siendi university, review examination yangu napata aje B? Napata aje B? Hapana. Mimi nilikuwa nifike form 4 nikauza miwa. So review my examination. Na najua baba wewe ndio umenipanga, siendi university. Ati B, mimi ni mtu wa D, D for dog. Doggy.
Many unbearable hours later.
Jonte. Cheki Jonte. We Jonte bana juu amka. Jonte. Amka juu bana juu rada.
Ah,
Amka tufanye ile maneno bana juu unalalalaje juu?
KADUSKO.
Eh?
Sasa ni mapema, si ngoja hadi saa 7 usiku ifike.
Hapana, si ndio masenye inafaa, si rada safi. Sasa kuna mode anaweza kuja kufanya patrol, mamode yote ako teachers quarter. We amka tupike saa hii. Toa gas, toa gas bana.
Mi sina gas, hebu fanya hivi.
Hauna gas?
Hebu gas iko na Kinuthia.
Kinuthia ndio na gas?
Endo mwamshe atoe gas, mimi nikitoa mayai basi.
Sasa tutoe hizo mayai basi. Chap chap chup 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 chup. Kinuthia. We Kinuthia. Kinuthia amka utoe gas tupike. Kinuthia toa gas. Toa gas jo. Akinuthia changa hizo jo bana. Jo hii ni gas gani unatoa? Wacha ufala jo. Ah. Buda unatoa gas gani jo? Toa gas ya kupika jo. Ah.
Ah, bro, pole manze, iza jo.
Pole nina kwa moto gas unatoa biological.
Ah, iza jo. Masaa zimefika.
Si ndio masaa imefika jo, toa gas.
Sote basi nichangamke.
Jonte umepata? Eh, na umeza dawa za tumbo manzi. Eh.
Haina mambo bro, haina mambo. Fanya aje? Itishia John.
Leta mali, leta mali. Ah, wazi. Changamka, changamka wewe. Bas. Hizo ndio mambo yote. Bila hiyo tuwezi pika.
Kabisa.
Wewe form one lala. Wewe. Naangalia lala. Ai Jonte.
Eh?
Ziko wapi mayai?
Ndio hizi.
Wacha ufala, mayai nne.
Si ndio sisi ndio ilipata kwa nyumba ya kuku.
Wacha ujinga wewe. Kila kuku kwa hii shule yutaga mayai. Stacy Njoro wewe utaga mayai mbili kwa siku. Omondi naye utaga mayai tatu, kumaanisha in total zinafaa zikuwa mayai sita. Alafu hapo unaleta mayai nne, wacha kutupima pia wewe. Mayai zingine ziko wapi?
Wala siwapimi wala hizi ndio zenye nimetoa huko. Maybe kuna kuku zenye hazikutaga.
Gani hiyo?
Kadusko.
Eh?
Ni kama Stacy hakutaga mayai.
Stacy ndiye hakutaga mayai?
Eh, juu nilisikia Mr. Waweru akiambia Madam Ann ati Stacy ni mgonjwa.
Stacy amegonjeka?
Stacy amegonjeka, sikii poa.
Hiyo kuku inaitwa Stacy inagonjeka aje? Na vile nilikuwa na leo tukule mayai alafu kesho tuibe kuku tuichinje. Ah, Stacy pia anagonjeka kiaje? So bado tuko na mayai ya Njoro na Omondi.
Eh.
Sasa ina noma basi tuzipike. Lakini kwanza before tujapika, mimi nakula mayai mbili mkule moja moja.
Acha ufala Kadusko. Kinuthia ametoa gas, mimi nimetoa mayai na pan. Na hakuna kitu umetoa, utakulaje mayai mbili pia?
Ah, ati hakuna kitu nimetoa?
Hakuna kitu umetoa?
Nani ameleta chumvi na appetite? Na ameleta chumvi.
Appetite ni wewe.
Bila appetite hamwezi kula hizi mayai, mimi nakula mbili.
Cheki wase, tumeongea sana eh.
Eh?
Tufanye hivi, tupike hizi mayai venye ziko hivi alafu tutazidivide the same. Sawa?
Sawa, haina shida.
Lakini katio kubwa.
Hakuna kubwa, katiwe kubwa kwani wewe ndio umetaga?
Kubwa aje? Jonte, changamka, changamka.
Sawa basi tuende kazi basi. Wewe unachomeka hiyo kichwa yako, toa uso hapo.
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Sasa iko fit, shika hivi, shika hivi Jonte.
Acha hiyo.
Iko sawa?
Iko fiti.
Sasa yeke hapa hivi tugawane. Sote nikatanishe.
Sa tulia, mimi ndio mpishi, mimi ndio dereva hapa, sawa?
Sasa endesha hii gari basi.
Sasa majamii iko hivi eh. Tumeagreeaje? Tuna share hii kitu free and fair, si ndio?
Eh.
Sawa, acha ni divide.
Divider.
Sawa Jonte.
Eh.
Hii ni yako, sawa?
Eh.
Hii ni yako. Alafu hii ni yangu.
Ya Kadusko. Eh?
Kadusko, wewe yako ni hii.
Gani?
Hii ndio yako.
Wewe Kinuthia, acha hizo, hizi hii ni gani? Mbona yangu ni ndogo? Wewe Kinuthia.
Nini?
Wacha kunibeba ufala, hii ni ndogo jo.
Ati ndogo.
Ukataje mai ndogo hivi, acha kunibeba ujinga pia wewe jo.
Wewe Kadusko, hebu tulia. Kinuthia ametoa gas, mimi nimetoa mayai na pan. Hakuna kitu umetoa. Ukifanya kitu natulia.
Nilisema nimetoa appetite na chumvi, na ameleta chumvi.
Appetite ni wewe.
Amwezi nikatia mai ndogo hivi, hii ni kunibeba ujinga.
Wewe sikia, sikia, sikia. Kadusko sikia eh.
Hakuna.
Wacha siasa, hizi vitu zinatoshana zote.
Gani?
Nimezikata the same, free and fair.
Eh.
Sisi hasa angalia mayai ya Jonte, ona mayai yote ni ya Jocheki yote. Angalia, angalia kangu hii kunibeba ujinga hii.
Imaene aweishia.
Hii kunibeba ufala, niongezee. Haya jo.
Ongezewa nini?
Kumbe baba ufala.
Hakuna kitu unaweza ongezewa wewe.
Hey, boys! Boys, can you open this door? Saizi ni saa ngapi mnaongea na ya dormitory? Hebu fungueni mlango. Open this door, fungueni mlango, fungueni mlango. I said fungueni mlango.
Mwalimu tunafungua.
Kadusko and his colleague. Fungueni hiyo mlango.
Wacha tuweke vitabu tunasoma.
Kadusko. Kadusko and his colleagues, hebu fungueni mlango. Na hesabu 1 mpaka 3. Kama mjafungua, kesho nitadeal na nyinyi. Fungueni mlango.
Mwalimu tunafungua.
1 2. Fungueni mlango.
Mwalimu tunafungua.
3. Why are you closing the door? Mbona hamtaki kufungua mlango?
Eh?
Mbona hamtaki kufungua mlango?
Sasa I was coming from the bed sasa nilikuwa naogopa kuanguka, I was jumping.
Hiyo ni harufu ya nini?
Eh? Mwalimu kuna harufu?
Kijana, you are cooking eggs in this dormitory.
Ah, cooking mwalimu, how can we cook in the dormitory hata tuna vitu za kupika?
Sasa hiyo ni harufu ya nini nasikia? Si ni mayai?
Mwalimu hata sisi tumeamshwa na harufu ya mayai, si ndio Jonte?
Eh, mwalimu.
Tumeamshwa na harufu ya mayai.
Harufu ya mayai inafanya nini ndani ya dormitory?
Sasa ni Kinuthia kuna tumbo yake imeharibika mwalimu, so anaachilia hewa ya mayai fry.
Kinuthia.
Eh, Kinuthia kuna tumbo yake imeharibika.
Kinuthia. Kinuthia, is that true? What's wrong with your stomach?
Kijana, jana venye mlitufukuza school fees, Nilienda home nikakula mayai mingi sana. So I guess zinani affect saa hii.
Alikula mayai boilo sasa ndio digestion ina take place.
Na zilikuwa mingi sana.
Tunaumia sana huku.
Yaani unakula mayai boilo na unatoa harufu za mayai fry.
Maji. Nyama mayai fry.
But hainuki vibaya sana. Basi wacha kukosa kupatia wanafunzi wenzako peace. Unasikia? Kesho asubuhi go to the kitchen, prepare hot water with salt na take it. Sawa sawa?
Sawa mwalimu.
Itakusaidia sawa?
Sawa mwalimu.
For now everyone back to sleep. Watu walale.
Ama mwalimu tuendee ugali kitchen tukule na hiyo harufu.
Wewe. Ndakutuanga, unajua saizi ni saa ngapi? Everybody back to sleep. Watu walale, watu walale. Nisisikie sauti ya mtu hapa. Kadusko, gas inafanya nini chini ya kitanda yako? Kadusko, gas inafanya nini chini ya kitanda yako? Kijana, I'm talking na unajifanya unalala.
Hai. Yes sir.
Gas inafanya nini chini ya kitanda yako?
Gas.
What is a cooking gas doing under your bed?
Mwalimu, is there gas under my bed?
Unaniuliza swali?
Kai. Akitaka kusema ukweli, I don't have an idea. Sijui ulikuja labda tuulize. We gas, ulikuja aje hapo?
Hebu acha upuzi.
Pole mwalimu.
Ah. Okay. So you students are cooking eggs in the dormitory. Alafu unaniambia Kinuthia ananiharibu wewe, si ndio? You are cooking eggs in the dormitory. Ndio maana nikikuja nilikuwa nasikia watu wakiongea wengi sana. How many were you? You are cooking eggs in the dormitory. Who gave you that permission to come with the gas to school? Who gave you that permission to come with the gas, cooking gas to school alafu mnapika ndani ya dorm?
Mwalimu, labda chef alisahau hapo.
Ndakutwanga kijana. Ndakutwanga. Hii shule tunapikanga na gas. Who gave you that permission to come with a gas to school? Hakuna mtu anataka kuongea, si ndio? John, amka. Kinuthia and Kadusko. Chukueni blankets zenyu, I'm going to show you where you're going to spend your night. Toka na blankets.
Tia gas yetu.
Toka na blanket. I'm going to deal with you tomorrow. Lakini for tonight, you're going to sleep where I'm going to tell you. Toka, shuka.
Mwalimu.
Toka nje. I said toka nje. Stop talking to me. Niko mpu.
Mwalimu, ya gas tujui ilikuja aje.
Wewe ndakutwanga. Toka. Kinuthia. Is this your blanket?
Yes sir. Yes sir. Yangu.
Mbona blanket ni mpya?
Nilinunua last week sir.
Toka nje. Out. Wanafunzi wanapika ndani ya dormitory. You boys, hebu enda hapo kwa field. Songa, songa.
Ah, huyu mwalimu pia
Songa.
Ai wewe, ai.
ametuzoea.
Wewe stop arguing. Laleni hapa chini.
Sasa tunalalaje hapa chini kusema?
Laleni hapa chini. Sema kwa mtaka kulala kwa dorm. Laleni hapa chini.
Na penye ni baridi.
Kijana, can you do as I say?
Cha kuna baridi manze.
Can you do as I say? Lala chini. Kijana, lala chini. Sitaki kusema lala chini na mnaniangalia angalia hapa. Sema kwa mtaka kulala kwa dorm.
Chacheza chini.
Wewe. Usiniongeleshe upuzi. See, you are cooking in the dormitory. Nikuje nipate mtu wewe wacha kuniongelesha.
Cha last warning. Ai mwalimu.
Nipate mtu ametoka hapa.
Mdogo wakamtiaji huyu.
Huyu Mr. Mula anakuangaje mrazi hapa hivi? Anajionangaje pia? Yaani kutubeba bufala. Tunalalaje nje?
Lakini Kadusko ndio mpaka tukapatikana.
Nani?
Si wewe?
Ai.
Ile vitu za maisha ukatupa chini ya bed.
Mimi sikuwa najua hizo vitu za maizi langu hapo chini.
Hauko unajua aje, si unge confirm.
Ninge confirm kiaje na Mr. Mula alikuwa anagonga mlango, sina naenda kufungua. Kama tumepatwa tumepatwa pia nyinyi juu ai.
Na si ulale basi.
Sio ulale good night. Kwani iko nini? Lakini majamani ulize, tunalalaje nje kama umbwa?
Si yote ni kazi yako.
Twendeni kwa dom tukalale huko. Kabaya kabaya.
Sasa tukienda kwa doma alafu Mr. Omolo atukose hapa hivi. Niambie vile kitaumana.
Na penye ni mrazi.
Walai.
Mr. Molo hawezi rudi hapa hivi majamaa. Hawezi rudi, niko sure. Ameenda teacher squatter kudoze. Twendeni dom.
Wewe unadhani akituweka hapa alikuwa mjinga?
Tuishieni, hawezi rudi ai.
Lakini Jonte, Kadusko ako na point.
Ha?
Eh.
Hatuwezi doza hapa mpaka asubuhi.
Wewe Kadusko ni ametuletea hizi noma zote hapa hivi.
Utaki kuenda?
Ai.
Kinuthia tuishie. Mzee wa Jonte ni wochi.
Ni wochi.
Eh, ndio ako nayo damu yake.
Ameweza kulala nje.
Eh. Wewe lala hapa peke yake, tuende kabaya kabaya.
Wewe lala nje, si tuzidi.
Cheki pia mimi siwezi baki hapa hivi. Hebu twendeni.
Ah, si ndio tuishie.
Sawa basi. Vile itakuwa.
Kwani iko nini? Sisi lala hapa.
Pia mimi ndio naweza lala.
Watu bebaje Mr. Omolo? Yakala na bibi yake pale nje. Ai, mimi nakwambia mimi Mr. Omolo sasa mtambua mimi.
Akwenda huko wewe mwalimu.
Ah, kwenda huko mimi ati tulale nje. Ah, kwenda huko.
Wai wapi?
Yaani sisi tulale nje, kiende kalale kwa nyumba yake.
Akiwa nani?
Imagine.
Ah, kwenda huko.
Kwenda huko.
Mimi hapana tambua Mr. Omolo.
Mr.
Boys, nyinyi nawacha mlale huko na mnakuja huku, si ndio?
Mr. Omolo, nakula mayai yetu wala.
Wewe, wewe. Nimwambia mlale huko na mnakuja kulala huku, si ndio? Ni nyinyi mnataka kunipanga, si ndio? Out.
Mwalimu, nakula mayai yetu.
Hii mayai imepikwa kwa shule yangu. Out.
Mayai yetu.